Bila shaka basi niko katika mto wa Ngong River. Ukumbuke kwamba ni kazi iliyoanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu vile vile, ambapo Rais Ruto alisema kwamba vijana watapata kazi zaidi ya 20,000. Kumbuke kwamba basi katika mto wa Ngong wameanza kazi jinsi ambavyo unavyoona mpenzi mtazamaji. Ukumbuke kwamba mto huu umekuwa na uchafu mwingi zaidi kwa takriban miaka 15 yenye ambayo imeweza kupita, lakini baada ya vijana hao kufika katika mto huo umeweza kuonyesha kazi mzuri tena zaidi. Nataka ukaweze kuangalia jinsi ambavyo umeweza kufanya kazi hiyo maridadi tena zaidi. Ukiangalia katika upande wangu, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, utaona kwamba ni kazi yenye ambayo imeonekana kuwa maridadi tena zaidi. Ukumbuke kwamba kuna maji yenye ambayo yako katika eneo hili la mto wa Ngong. Ni mto wenye ambao Rais Ruto alisema kwamba kwa takriban miezi 3 ijayo samaki zitakuwa katika mito hii ya Nairobi River na vile vile katika mto wa Ngong. Nataka nikupeleke moja kwa moja uangalie jinsi ambavyo wameweza kuokota uchafu huo na kuweka kando, mpenzi mtazamaji. Kumbuke kwamba basi ni kazi yenye ambayo imeweza kuwa inaendelea maridadi tena zaidi. Nataka nikuonyesha jinsi ambavyo wameweza kutoa uchafu kule mtoni. Kumbuke kwamba kwa takriban miezi 3 ijayo kutakuwa na samaki katika mto huo wa Ngong. Hizi ni zile baadhi ya uchafu wameweza kutoa katika mto huo. Ukumbuke ni watu wengine ambao wamejitolea, na kazi hii inahitaji mtu mwenye ambaye amejikubali, mtu mwenye ambaye ako na moyo wa kufanya kazi hiyo. Je, sijui kama huenda basi wanapata pesa zenye ambazo wanasema kwamba zawasaidia maridadi tena zaidi. Nataka uangalie jinsi ambavyo vifaa ambavyo wanatumia vingine, huenda basi serikali ikaweze kuwaongezea zingine zenye ambazo huenda zitahatarisha maisha yao, kwa vile wanatumia mikono, wengine hata wanaingia ndani ya maji. Kumbuke kwamba ni katika awamu ya kwanza wataanza kutoa uchafu, kisha baadaye basi wataingia mtoni kutoa mawe yote yenye ambayo yako kule mtoni ili samaki wakaweze kulea kule mtoni. Bila shaka basi ningependa nikaweze kuongea na wawili watatu ili wakaweze kutuambia jinsi ambavyo kazi ilivyo.
Cut.